Kibabe, rudika kibabe. Pesa talk talk, zeka kibabe. Rudika kibabe, rudika kibabe. Pesa talk talk, zeka kibabe.
Pesa Talks, yo, kijana be smart.
It's your boy Maby right here. Eh bwana, uko nami hapa kwenye PesaTalks na sherehesha hapa. You're welcome. Eh bwana. No, no. Yeah. Oh, oh. No, no. Maisha yangu so mazuri sana, so mabaya sana, ila na enjoy. Namwomba Mungu aniepushe na tamaa, bado napambana, ila na enjoy. Na chakalika chakalika ili nimekido siku mavumba nikishika, sitaki ushauri wako. Ukinikuta na burudika, please jali mambo yako. Pindi maokoto sijashika, ulikuwaga wapi bro? Plani zangu so kiwanja kwa sasa, kama kujenga nitajenga, najipanga. Plani zangu so kiwanja kwa sasa, ngoja nijenge mwili kwanza, sababu maisha yangu so mazuri sana, so mabaya sana, ila na enjoy. Namwomba Mungu aniepushe na tamaa, bado napambana, ila na enjoy. Ah, na, yeah. Nikiwaga napata tabu kazini, mnakuwaga wapi? Sasa mbona leo kwenye pesa zangu mnanipa masharti? Pesa yenyewe kidogo, lakini mnavyoweka mikakati, mnanipa na vitisho eti muone nitaishia wapi? Plani zangu so kiwanja kwa sasa, kama kujenga nitajenga, najipanga. Plani zangu so kiwanja kwa sasa, bora nijenge mwili kwanza, sababu maisha yangu so mazuri sana, so mabaya sana, ila na enjoy. Namwomba Mungu aniepushe na tamaa, bado napambana, ila na enjoy. Ah, mazuri sana, so mabaya sana, ila na enjoy. Na na na, hey, hey, la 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 la, mabaya sana, ila na enjoy.
Yeah. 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 Yeah.
Mwomba Mungu aniepushe na tamaa, bado napambana, ila na enjoy.
Yes. Uh-huh. True say.
Maisha yangu so mazuri sana, so mabaya sana, ila na enjoy.
Yes. Hey. Where?
Namwomba Mungu aniepushe na tamaa, bado napambana, ila na enjoy.
Mungu. Okay. Let me go, my brother. Okay. Yawezekana mazingira kusema kitu kingine na kusudi la Mungu likamua jambo lingine. Usiangalie mazingira bro, kuwa na imani, litazame tu kusudi na change your attitude. Kuna mazingira wakati na kusudi lipo somo hapa, walisikize ufaidi. Kusudi la jua, nyota, mwezi kuangaza. Kila mwanga una nguvu tofauti na uwezo tofauti kwa nyakati tofauti, ila vinakabiliwa na mazingira na mbili, na ni kweli. Mwamini huyo ndo Mungu. Yeah, amini huyo ndo Mungu. 1, 2, 3, let's go one more time. Twende.
La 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 la, oh yeah.
Uh-huh. Yeah.
Maisha yangu so mazuri sana, so mabaya sana, ila na enjoy.
True. Uh-huh. Ila nini? Yeah.
Namwomba Mungu aniepushe na tamaa, bado napambana, ila na enjoy.
Come on. Yeah. 1, 2, 3. Thank you very much. Appreciate a lot. Au sio? Tunatoboa kiburudani. Hapa mkononi mwangu nakamata kitabu cha Kanuni 20 za Fedha.
Au sio? Lakini kabla tuanze kudiscuss haya masuala hapa na Maby na nini na nini, bana, niko na moja kati ya hip hop artist anaitwa Rasco Sembo. Huyu jamaa bana ana tuni yake, si ndio? Hebu tupate hiyo vibe alafu tuone kama jamaa ana represent the kile ambacho. Yeah. Let me have this microphone. Au vipi bana, eh? Anaitwa Rasco Sembo naye ana join na sisi ndani ya PesaTalks. Hapa ndipo ambapo tunaibua pia vipaji vingine vingi tu na kukaribisha wale ambao tayari wako kwenye industry, na hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Rasco Sembo,
Yeah. Rasco Sembo.
BC Tone.
Yeah, hii ni PesaTalks, au sio?
Yeah.
Sembo. J J J J, sikiza. Nilipotoka na pajua mimi, haina haja ya kusimuliana. Watoto wadogo wanavimbiana na tulisha kuwa washindi mpaka tumeshindikana. Vita napigwa siku na mchana, na tulipotoka wanajua kuwa si ndo wale wavuva samaki mpaka nguo tunajua, tushajua kipindi nyamjui na mnajua, tumeshaacha utoto tangu tumeliona jua. Tumeyapitia mengi zaidi ya haya, so vibaya kutenda mema na kulipo baya. Haya haya enzi za duri na domokaya, si tulisha kuwa wabaya kabla ya ubaya wenyewe. Kama ni chungu tema, kama ni tamsema, maana mi ndo yule mwenye pete yenye chanda chema. Nipe nitakupa tena, kifa sintorudi tena. Wana wanatoa kama watotoa tena. Nishawatiria mashaka wa mashakushaku, maneno yao ya shombo, majibu ya kinyakunyaku. Wanapenda sana umbea, yani udakudaku, maneno yao hayajafuliwa ni macha. Wananiongelea macho wanankodolea, si wanataka kuchoma sasa na wachomelea. Moto umeshakolea, ndoto zimeshaotea, maana siku hizi uongo na tawala, kweli unapotea. Kabla ya stezo kitambo naitwa Marume, nilishauzaga mitumba kule Karume. Watoto wananiita baba, mimi ndo barume, toka kitaa geto hadi kwa nyumba naitwa mfalume. Kipindi DJ Venture yupo kwa mashine, ndo kipindi ambacho nashika jembe nkalime. Kipindi cha ngwea na langa wako supa, ndo kipindi ambacho najenga ukuta ukazibe nyufa na mamlaka na madaraka, sina mashaka boy. Wanachotaka siwezi kifuata na maamuzi yangu boy. Siwezi kubaka, siwezi kunyaka, siwezi kuchaka boy. Unanitaka madha kaka madha papa boy. Yeah. Say Rasco Sembo.
Rasco Sembo.
Rasco Sembo.
Rasco Sembo.
Rasco Sembo.
Rasco Sembo.
Hii ni PesaTalks, yeah.
Pesa Pe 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 Pesa Talk.
Hii ni PesaTalks, yeah. Hii ni PesaTalks, yeah.
Pe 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 Pesa Talk.
Okay, toka kitambo niko busy kama Babylon Baisa, sio leo, nipo tangu kipindi cha Bobu Aisa. Waambie watoto wasijenge bifu na msuba, maana msuba ndo umewafanya leo wamekuwa wakubwa. Mimi ndo yule naipenda kupanga panga chumba ambacho kina panya wengi wa kudangada. Nishasoma paka vitabu vishanisoma, leo nawapigisha mluza hadi mbuzi wenye wanajiita wanyama na pori ya walijui, sasa na wafanya mpaka wanajiona manundui. Wacha wakatekate ni wapakate babake ndake ndake kama chai, leo na wanywa kama mkate na yeah.
Yeah.
Sema Rasco Sembo, sema Rasco Sembo.
Rasco Sembo. Rasco Sembo.
Okay, sikiza, wengi watafuti pesa zaidi ya kutafuta fame, wanabishania mziki, wanabishania madem, hakuna nachopata zaidi ya viewers wa kung'ata, alafu anadanga kuwa nalichangamsha game. Chapa wanaochanganya kazi na mapenzi, chapa wenye maisha kuigiza na maleng, geto analalia sofa mtana anazuga na Benz. Chapa hawa watoto wanaoivamia rap, chapa wanaojiita king bila sababu, chapa wanaoifanya game bila adabu, chapa wanaoifanya game bila adabu.
Chapa. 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 Noma sana. Ilo vibe unalionaje mzee wangu? E bana, shout out sana kwako wewe ambaye unatizama time hizi hapa. E bana, timu imekamilika, ready for the show. PesaTalks ndo hii hapa. Huyu hapa anaitwa Rasco Sembo, lakini yuko Maby pamoja na mtu mzima Hamisi BSS. Lakini vile vile leo tutakuwa na mtaalamu wa masuala ya afya. Kwa hiyo moja kwa moja, kwa vile kipazo yuko nacho Hamisi pale, nilikuwa nataka nifahamu hawa jamaa wana uelewa gani kuhusiana na swala la bima ya afya. Kitajwa tu bima ya afya kichwani nini kinakuja? Chochote tu ambacho wewe una uelewa nacho, hebu Hamisi niambie kama msanii.
Mimi nadhani kuhusu mambo ya afya kwanza, kabla sijajibu chochote, nipo na kaka zangu ambao wamenitangulia hawa.
Yeah.
Hawa nadhani ningekuwa ndo wa kwanza. Kwa hiyo hawa ni wakubwa wangu, kwa hiyo lazima mkubwa aanze, si ndio bwana?
Mkubwa inabidi aanze, au sio?
Labda Maby nikikuuliza hivi kwanza ni correct na taja jina lako vizuri?
Ya Maby.
Ni Maby eh? Ushai kupata changamoto ya afya alafu design kama pesa kidogo ikawa ni changamoto, yani au ulishawahi kusikia mtu wa karibu yako labda ameumwa alafu pesa ikawa ni ndefu kiasi kwamba ukawisha au jamaa huyu jamaa labda angekuwa na bima ya afya huyu ingekuwa kweli?
Ya, ishatokea. Ya, ishatokea.
Hebu nipe hiyo scenario kidogo.
Mimi ni mzazi mimi na mtoto mdogo.
Okay?
So kipindi kwenye miezi ya mwanzoni ile aisha kuugua kidogo, sikuwa na budget ndani, sikuwa na akiba kwa maana hiyo.
Yeah.
So nilipata changamoto kidogo kwenye malipo.
Si ndio?
So na nime experience hiyo kitu.
Kweli, unadhani kuna umuhimu wa wasanii kuweza kuwa na bima za afya?
Ya, sio sanii tu bali ni yani kuna umuhimu wa kuwa na bima ya afya kila Mtanzania.
Yeah.
Yeah, inasaidia sana.
Lakini kwa upande wa wasanii tuzungumzie kidogo. Wasanii wengi sana wamekuwa wakiumwa, let's say wanachangiwa na vitu kama vile.
Yeah.
Unadhani nini haswa kingefanyika ama una wito gani pia kwa serikali kuhakikisha kwamba haya maswala yanazungumzika pia?
Okay, kikubwa zaidi ni elimu. Unajua mimi nadhani wasanii wengi hawana elimu dhidi ya bima. Yaani watu tunaishi tu unajua kwa mazoea. So nadhani elimu ndio jambo la kwanza linaweza likawasaidia kuokoa.
Si ndio?
Yeah.
Alright. Rasco, my brother, wewe una uelewa gani kuhusiana na hii michongo?
Kwanza kabisa kama rapper ambaye nawakilisha mtaa, nawakilisha Watanzania ndani na nje ya mipaka kupitia muziki wangu wa hip hop, au sio? Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na bima, uwe baba, mama, mtoto na kila mtu ambaye anapumua, au sio? Kwa sababu huwa kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Mimi nishawahi kushuhudia rapper mmoja tu mkubwa hapa Bongo, kwa bahati mbaya RIP, au sio? Tulimchangia sana sana, lakini kwa bahati mbaya pesa haikuweza kutimia, au sio? Lakini angekuwa na bima, nafikiri ingesaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa asilimia tuseme 80 au 90 kabisa, kwa sababu vitu ambavyo alikuwa anaumwa vingi vilikuwa vinahitaji pesa ambayo bima ilikuwa ina uwezo wa kumudu. Umenielewa? Kwa hiyo nikajifunza kitu kimoja kwamba mimi mwenyewe toka siku ile kwanza nienda kukata bima, kwa sababu nilikuwa sina bima pia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukikutana navyo vinakushawishi au vinakusukuma kwenda kufanya kitu, kwa sababu unaona mifano ambayo inawatokea watu kibao.
Okay?
Kwa hiyo kwanza tunatakiwa kama wasanii sisi wenyewe tuelimishwe kwanza kuhusu bima, au sio? Kwa sababu msanii ni kioo cha jamii, au sio? Kwa hiyo tukishaelimishwa sisi tukajua bima ni nini na umuhimu wa bima, nafikiri tutakuwa ni rahisi sana kwenda kuwaelimisha watu ambao wanatusikiliza, kwa sababu mziki wetu au kauli yetu kama wasanii huwa inafika zaidi mtaani kuliko mtu yoyote ambaye hana fan base, au sio? Kwa hiyo kwanza wasanii wapate elimu kuhusu bima, alafu baada ya hapo sisi wasanii tutoe elimu mtaani kuhusu bima.
Yeah. E bana Maby, hebu tuambie bana, wewe unatumiaje wafuasi wako wa mitandao ya kijamii kuwageuza kuwa mtonyo?
Cha kwanza kabisa ninachokifanya ni biashara. So kuwageuza hao kuwa pesa, si niweke kwenye engo ipi, lakini wao ninapowapatia chakula kizuri ambacho wao wanakihitaji, nadhani naweza nikaitransform hiyo kuwa pesa. So ni moja kwa moja ninachokifanya mimi ni kuwashawishi wao kwa kile ninachokifanya, then wakienda kwenye digital platforms zangu naingiza kipato.
Si ndio?
Yeah.
Hamisi? Aha. Hebu tuambie wewe unawaconvert vipi wale mashabiki bana wageuke hela?
Sidhani kama kutakuwa kuna njia nyingine ya kumfanya mtu binadamu au kitu chochote kuwa pesa. Mimi naamini kwanza pesa ni pesa. Mtu hawezi kuwa hela hata siku moja. Ndio maana binadamu hawauzwi. Lakini labda tu kwa njia nyingine uliyotumia kuuliza swali lako, mashabiki zetu au watu wanaotufuatilia wao sio pesa, ila wao wana njia nyingi sisi za kutufanya tupate pesa. Moja ya njia yao ni kwamba kusikiliza miziki yetu. Siku hizi mambo ya mitandao yameendelea vizuri. Unakuta mtu tu akisikiza nyimbo yako kupitia mtandao anaweza kukuingizia wewe fedha.
Huenda isiwe kubwa kwa kiasi hicho, lakini wakiwa wengi sasa wanaweza wakufanya upate fedha fulani. Nilikuwa naongea na baba yangu pale mtaalamu, akawa anasema miaka hiyo ya 70 na 50 huko nyuma, ulikuwa mziki huu hauna hela kama sasa hivi vijana wanavyopata. Ulikuwa tu unaenda mnarekodi nyimbo tu zinapigwa, nyie pesa yenu mnaipata tu kwenye shows, unaelewa?
Sawa, nakurudia hapo, nimeona kama kuna pesa imetolewa hapa. Mzee wangu mambo vipi? Karibu sana. Ulikuwa unataka utoe hela afu uondoke? Leo uondoke hapa mzee wangu. Huyu jamaa inabidi apatiwe kiti kidogo afunge kwa hapa hivi ili tupige naye story kidogo.
Asante sana.
Hebu jitambulishe kwanza, tufahamiane kwanza. Unajua zile lugha za vijana. Bana, kwanza tufahamiane bana.
Mimi naitwa Said Mtengule, nafanya kazi Wizara ya Afya.
Ndio. Okay.
Nasimamia kituo cha huduma kwa wateja kwa maana ya Afya Call Center.
Okay.
Naam.
Karibu sana bana. Tulikuwa tunazungumzia masuala ya bima na tumeona kwa upana wake jinsi ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweka jitihada kubwa sana za kuhakikisha kwamba hii bima ya afya inamfikia kila mtu Tanzania hii, si ndio? Hebu tuiguse kwanza hiyo engo kidogo, utuambie faida yake ni nini, lakini vile vile tumekuwa na wasanii hapa walikuwa na maoni mbalimbali kuhusiana na masuala ya bima, wengine wakawa wafahamu ni kwa namna gani hii bima ni muhimu zaidi kwao na vitu kama vile.
Kimsingi maisha ya binadamu yanakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Ndio.
Na changamoto kubwa ambayo inakabili maisha ya binadamu ni utimamu wa mwili, akili, hisia, lakini pia na kiroho. Bila kusumbuliwa na kitu chochote kile. Maana sasa hiyo ndio tafsiri ya hisi sasa ya afya. Sasa kwenye huo utimamu na changamoto ambazo zinamkabili binadamu, mojawapo tunasema ni magonjwa. Na kwenye magonjwa tuna magonjwa ambayo yanaambukizwa na magonjwa ambayo hayaambukizwi. Na katika kuweza kukabiliana na changamoto za magonjwa, binadamu analazimika kutumia gharama kubwa sana kuweza kutafuta tiba na kutafuta suluhu ya changamoto zake za kiafya. Sasa wakati mwingine mtu anakuwa hana fedha cash ambazo inaweza ikamsaidia yeye kupata huduma. Sasa nini ambacho kinaweza kikatusaidia kwa huyu mtu ambaye anapata fedha sasa hivi lakini kesho hana fedha na anaumwa, tufanyaje? Basi tutengeneze mfumo ambao utamwezesha huyu mtu kupata matibabu wakati wowote hata kama hana fedha cash. Ndio ikaja sasa swala kuwepo kwa bima ya afya. Nini kinafanyika kwenye bima ya afya? Kinachofanyika ni kwamba mimi natoa kiasi fulani na huyu anatoa kiasi fulani. Katika kila kiasi ambacho anatoa mtu, basi mmoja wetu anapoumwa, basi anakuwa anatumia kile kiasi ambacho tumechangia watu wote. Kwa hiyo bima ni kwamba ni mchango wa watu wengi, lakini kwa kuhudumia watu kadhaa kwa wakati. Na taratibu ya bima hii kwa sisi Tanzania tulianza kama sikosei ni kama mwaka 2004, 2002, 2004 kama sijakosea. Na ilianzishwa wakati huo na Rais Benjamin William Mkapa, akaanzisha mfuko wa taifa wa bima ya afya.
Yeah. Yeah.
Na sasa hivi sasa katika awamu hii ya sita kilichofanyika ni kuhakikisha kwamba lazima kila mwananchi awe na bima ya afya. Ndio ikatungwa sasa sheria ya bima ya afya kwa wote, kwa maana kwamba kila Mtanzania anatakiwa apate bima ya afya, ni sharti la lazima. Kwa nini? Kwa sababu changamoto kubwa ambayo inatukabili sana sekta ya afya kwa sasa hivi, tuna magonjwa ambayo tunasema magonjwa yasiyo kuambukiza. Magonjwa yasiyo kuambukiza ndio haya magonjwa ambayo yanashambulia moyo, lakini kama hivyo figo, lakini kansa, kisukari, na magonjwa mengine ambayo hayaambukizi, ambayo kwa mwaka 2019 yalichangia karibia asilimia 34 ya vifo vyote ambavyo vimetokea kwenye nchi yetu. Kwa hiyo unaona tatizo kubwa. Na magonjwa sio kuambukiza yanatumia gharama kubwa zaidi kuliko kitu chochote. Mathalani, Mtu ambaye ana changamoto ya figo ambaye anatakiwa afanye dialysis, session moja inaweza ikachukua 150,000 mpaka 400,000 kwa mara moja.
Yeah.
Sasa unaona hiyo ni gharama kubwa sana kwa sisi kuwa nacho hicho kiasi kwa kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ndo tunarudi kwenye faida ya bima. Sasa unapokuwa na bima, maana yake unakuwa na uhakika wa matibabu wakati wowote, wakati wa mchango wako wa bima haujafika mwisho.
Bana kweli, hebu tumpe ushauri kijana ambaye anatazama time hizi hapa, umuhimu wa kuwa na bima ya afya.
Umuhimu wa kuwa na bima ya afya kwa kijana yoyote, of course unajua ukiwa kijana wakati mwingine unaona wewe una nguvu wakati wowote.
Yeah.
So umuhimu wa kuwa na bima ya afya ni kwamba utakuwa na uhakika wa matibabu wakati wowote bila kujali kwamba una kipato keshi au hauna kipato, lakini pia utakuwa unaishi bila wasiwasi. Lakini kwa mtu ambaye anakuwa na familia, wakati mwingine changamoto ni kwamba mtu analazimika awepo hospitali kwa sababu sio kwa sababu ya kumwangalia mgonjwa, kwa sababu ni lazima yeye ndo atoe fedha ili mtu ahudumiwe.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo atalazimika kusitisha shughuli zake ili aweze kuja kumhudumia mgonjwa. Lakini ukishakuwa na bima ya afya, unamwambia tu kama ni mjomba bwana, endelea kumhudumia, ana kadi yake pale, huyo mgonjwa aendelee kuhudumiwa wakati sisi tukiendelea kutafuta fedha kwa ajili ya mambo mengine.
Kupitisha kipaza pale kwa mzee wetu. Yes. Mzee wangu karibu sana.
Asante. Mimi na swali.
Ndio.
Kwanza nimezeka kibabe, nina bima, lakini swali langu, kwa nini bima niliyokuwa nayo mimi au bima nyingi?
Umeona eh? Yeah.
Kwa sababu jana nilipata dharura, nimeenda hospitalini na leo nimeenda tena, haikavi mambo ya denta. Kwa nini? Meno yani manake. Nimeenda hospitali kama 3 4 hivi, wasema bima, yani bima ichukui hiyo mambo ya meno. Inakuwaje hapo?
Okay. Issue ya msingi kwanza, bima jinsi ilivyo ni kama vile tunavyonunua vocha. Unaponunua vocha ya 2000 kuna ile package unapata labda dakika kadhaa. Kwa hiyo inategemea na aina ya kifurushi ambacho umejiunga, kwa sababu pia sijajua ni bima gani ambayo wewe unaitumia.
Ya taifa.
NHIF. Kwa hiyo inategemea pia na aina ya kifurushi ulichokuwa nacho. Kwa hiyo kuna vifurushi ambavyo ukiwa nacho kuna huduma hupati, kuna huduma nyingine unapata kulingana na utaratibu ambao umewekwa.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Okay, inawezekana mtu alikuwa afahamu kuhusiana na hilo, anajua tu labda mimi nikishakata bima yangu bana, yani ya ugonjwa wote mimi natibiwa. Kumbe kuna swala la vifurushi, si ndio? Bima ina uwezo wa kutoa ushauri na saa, ama kuna swala hili la afya ya akili, si ndio eh? Matibabu ya afya ya akili. Mtu akiwa na bima inaweza ikasaidia hapo kidogo.
Na hiyo pia ni changamoto ambayo tunakabiliana nayo sana kwa saizi. Na ukiangalia kundi la wasanii pia wanapitia sana hiyo changamoto ya afya ya akili. Kwenye sera ya afya ya akili ya taifa, huduma za afya ya akili zimewekwa kuwa ni bure bila gharama.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo package huwezi kuipata kwenye bima, lakini ukienda kwenye hospitali ya serikali unaipata bure kabisa.
Okay.
Kwa sababu haina kipimo kusema kwamba naipimaje ili kuitoza gharama kwa kiasi gani.
Yeah.
Na ndio maana hata kwenye hospitali yetu ile ya taifa ya afya ya akili, kwa wengi tumezoea kuita Mirembe, huduma ukienda kule unapatiwa huduma bure. Kwa hiyo kwenye sera yetu ya afya ni kwamba huduma zote zinazohusiana na afya ya akili zimewekwa bila gharama.
Yeah.
Yeah.
Swali langu lilikuwa limeuliza swala la bima katika upande wa afya ya akili na ulinijibu vyema kabisa. Lakini natamani kujua pia kwenye afya ya uzazi, kwa sababu tunafahamu kuna vifo vinatokea vya mama na mtoto, si ndio? Bima inaweza ikaingiaje hapo kidogo kwenye kuokoa ya maisha ya mama na mtoto?
Bima kwa maana ya kama bima ambayo ya mfuko wa taifa wa bima ya afya, mama mjamzito anahudumiwa.
Yeah.
na bima.
Okay.
Lakini kwa mtoto maana yake ni kwamba kuna vifurushi ambavyo mzazi anaweza akakifungua akamjumlisha pamoja na mtoto wake ili aweze kupata hiyo bima. Kwa hiyo kwa maana ya huduma za uzazi, maana yake vifurushi vya bima vina cover, lakini vina cover kwa sababu uzazi uko sehemu zote mbili, lakini bima ina cover uzazi kwa mwanamke.
Okay.
Bahati mbaya ni kwamba changamoto ambayo inatokea ni kwamba watu wengi wanaotaka kufungua bima unakuta tayari mtu ameshaumwa, unaona, yuko hospitali, ameshatumia fedha, anaanza kusema ameenda hospitali, ameshauriwa sasa wewe utatumia hela nyingi, kwa hiyo tufanyaje?
Yeah. Changamoto hii. Yeah.
Fungua bima.
Fungua bima chapu hapo.
Fungua bima chap. Sasa utaratibu wa bima ni kwamba unapofungua sio kwamba utapata matibabu siku hiyo hiyo.
Okay.
Utalazimika kukaa mwaka mmoja, I mean mwezi mmoja, mwezi mzima ili uweze kufanyaje?
Ah, inachukua mwezi mzima. Du, hapo unaumwa sasa inakuwaje?
Kutibiwa. Unaona sasa changamoto tunayoipata hiyo.
Yeah.
Sasa hapo hapo tena unakuta mtu akishaambiwa hivyo anaahirisha.
Okay.
Anasahau kwamba kutakuja kutokea tena tatizo ambalo litamhitaji tena kutumia fedha.
Tatizo lingine tena.
Kumbe ni bora angefungua hapo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa jambo la msingi ni kwamba tunachosema ni kwamba mtu afungue bima akiwa hajapata changamoto ya afya.
Mzima?
Kwa sababu bima tunaweza tukasema ni kama kinga ya kutumia cash wakati unahitaji huduma za afya.
Yeah. Yeah.
Utajuaje kwamba kifurushi hichi kinastahili? Basi wakati wa kwenda kufungua pale bima, pengine kama unahisi mimi nina ugonjwa fulani, unauliza ugonjwa huu unaweza nikapata matibabu, je ugonjwa huu, je tatizo hili, je tatizo hili, unapata ufafanuzi pale, unaambiwa kwamba tatizo hili labda uende kwenye kifurushi hichi.
Yeah.
Sema, sema tena, sema, sema tena, sema, oya ye. Baniani kiatu chake dawa, nimempata mwingine anayenipa raha.
Yeah, yeah.
Hey! Mambo hadharani penzi halina chawa, kafanye nini kwingine, kashaniweka sawa.
Okay.
Penzi kuchikuchi otae, usiku hatulali si tunakesha, fundi anayaweza.
Yeah. Uh-huh. Where?
Sikia, twende tena twende, nasema tena twende.
Yes.
Hey, sikia, baniani kiatu chake dawa, nimempata mwingine anayenipa raha.
Okay.
Hey, mambo hadharani penzi halina chawa, kafanye nini kwingine, kashaniweka sawa.
Yeah. Yeah.
Penzi kuchikuchi otae, usiku hatulali si tunakesha, fundi anayaweza.
Yes. Where?
Twende tena twende, Oya, Penzi kuchikuchi otae, usiku hatulali si tunakesha, fundi anayaweza.
Yes, yes, yes. Uh-huh. All right. Yeah.
Na, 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 na.
E bana, tunakesha kama CNN. Ni hatari. Kiatu chake dawa. Tunagawa pesa, mtonyo, ankara, chapa, dola.
Penzi kuchikuchi otae.
Yes.
Awenye tema la mtiti.
Noma. Anaitwa Hamisi BSS, ameamua kutufanyia mambo ya pwani kidogo. E bana, PesaTalks, toboa kiburudani, show ili hapa. E bana, tulikuwa tunapiga mastori kibao, wasanii hawa hapa, au sio? Alikuwepo Hamisi, alikuwepo Maby pamoja na mtu mzima Rasco Sembo, lakini vile vile my brother from another mother ananikumbusha jina lake,
Said Mtengule.
Mr. Saidi, naye tulikuwa naye humu ndani. Shout out kwa BC Tone pia wamehusika vyema sana. Nyuma kamera amesimama mtu mzima Chris kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vile sawa nini, au sio? Toboa kiburudani. Mimi naitwa Steward George, mpaka wakati mwingine tena, we out here.
Pesa, pesa tena pesa.